Yule amesimamia kweli kweli, japo kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa mfano kama yule kuna yule alikuwa anakula kadi za kutosha tu hapa, lakini ndio hivyo kamlealea. Dakika 90 zimemalizika, mnyama ameibuka na ushindi. Sema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi.
Mashabiki pale nje wengi wana
Leo umehitaji dakika 120 kupata goli moja. Mchezo unaofuata dakika 90 pekee na
Dabi bana, mnaweza mkahitaji hata dakika 200 kupata goli moja. Na wenyewe sio kama wana timu nyepesi. Tunachoangalia ni ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika na kuongezeka kila siku.
Tuna ngapi tu hapa kabla tatu. Wao pia wanazungumza kwamba sio za kisasa, mtafuta nikimfunga Simba pale Meja Jenerali. Chache kuelekea hiyo mechi. Hapa katikati masimango yataendelea ama kwa sababu mnajiamini mtaacha mpaka
Hatuna muda mwingi sana wa kushangilia. Kukomba mechi zote mbili ndio tufanye sherehe ya pamoja, lakini hii haitupi muda wa kutamba sana kwa sababu ya ratiba iko tenge kweli kweli. Tumeshinda hii leo, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa tunaanza kujiandaa kuelekea mechi inayofuata ya tarehe 3 ambayo nao ni muhimu zaidi. Ni muhimu kwa sababu hiyo inakwenda kupunguza gap la point baina ya sisi na wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunapaswa kuiwekea uzito mkubwa. Tukifanikiwa kushinda na hiyo, tutacombine sasa sherehe zote na tutakwenda kufanya sherehe kubwa. Lakini ushindi wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson John Oruma.
Bwana, kama ungekuwa una nafasi ya kuchagua man of the match leo ungemchagua nani?
Zamani hiyo
Yaani hapo kwa Oruma.
Kwa nini Oruma?
Wilson Oruma. Tumempa tu zawadi ya ushindi hii. Kijana mpambanaji, msema kweli, watu zinafanya kazi hizo. Kijana mpambanaji, msema kweli, kijana shupavu, na aliyosema yanaonekana hapa kiwanjani. Sijui mnaelewa eh? Kwa hiyo ushindi huu wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson Oruma. Tunamwambia tu sisi tuko nyuma yake bega kwa bega, sisi ndio akina Mtikila, alipo tupo mpaka pumzi ya mwisho.
Yaani mmeudedicate kwake yeye.
Tumempa ushindi huu John Oruma.
Okay.
Ulikuwa na nafasi sasa ya kuchagua man of the match leo ungemchagua nani kutoka timu gani?
Nisiwadanganye, siwezi kwa sababu mechi ya leo nimeiangalia kwa pressure kubwa kweli kweli. Sija enjoy hata kidogo. Yaani mimi nilikuwa naangalia mechi mpira ukienda huku ukienda huku. Sija enjoy kwa kweli. Siwezi kukwambia nani anastahili kuwa man of the match. Leo nilivurugwa, lakini ninao furaha kubwa kwa sababu sisi ndio timu bora ya mashindano. Tumebeba kila kitu. Golikipa ametoka Simba Sports Club Abel Hussein, golikipa bora, mfungaji bora Selemani Mwalimu, beki bora hivi ni beki bora, mchezaji bora Rushine
MVP, lakini lakini pia mchezaji bora wa mechi.
wa mashindano Rushine De Reuck. Kingine kitu gani?
Oh, pata fair play.
Safia play sikia mtu anapata kaka. Mchezaji chipukizi Mbegu amepewa, msemaji bora wa mashindano mimi hapa nimepewa. Kwa hiyo tumechukua kila kitu hilo. Haujaona nimepeana mkono na Dr. Mwinyi? Kuna msemaji yote amepeana mkono na Dr. Mwinyi? Mimi peke yangu ndo nimesalimiana na Dr. Mwinyi. Maana yake ni kwamba mimi ndiyo msemaji bora wa mashindano ya Muungano.
Sio kwamba tu hakuwepo, labda naye wangepeana.
Alikatazwa na nani?
Anaonekana amechimba mapema leo.
Ya mwisho Bana, kitu kimoja kimenifurahisha sana.
Lakini si ulimuona alipoingia jana.
Ndio watu wa Muungano bwana hawa bwana. Kamati ya mashindano ya Muungano. Wataalamu sana. Wataalamu sana sababu wamepanga burudani. Ninyi ile mweze kuliona. Sisi wataalamu ndio tunaona. Wamepanga burudani vizuri. Ule muda peak time wakampa mfalme King Kiba akaimba. Alafu kuna msanii wakampa baada ya mechi.
Ambapo automatic
Anakuja kuwaburudisha nyinyi.
Asingeweza kuimba. Hajanielewa.
Nakuelewa.
Hii Muungano ilikuwa na wasanii hawa na The Voice.
Kwanza alianza Alikiba.
Alianza Alikiba mkubwa. Akaimba pale vizuri, watu wakafurahi na nini, half time ile wa wa wa. Yule mwingine anatakiwa kuja kuimba ambaye ni msanii wa timu nyingine. Na sisi tunajua yule ni kijana wetu. Mwacha kuweko ndo atakuja matamasha kubwa. Sasa yeye kapangiwa muda ambao watu hawatomsikiliza. Muda ambao inatakiwa ipigwe nyimbo ya Alikiba, mnyama hana mpinzani, alafu wewe uje utuimbie nini hapa? Ganda. Inawezekanaje? Kwa hiyo umeona watu wa Muungano jinsi walivyokuwa wataalamu. Kimsingi wamemtupa D Voice.
Wamempunguza automatic.
Hivi mlimlipa kweli? Arudishe hela.
Avingilie.
Bana, sasa tangazo la msingi. Mashabiki wote wa Simba, kesho tunasafiri na boti ya saa 6 mchana.
Sio saa 3.
Sasa tumelala. Saa 6 mchana. Mshakata tiketi? Saa 6 mchana tunaondoka kesho, mashabiki wote wa Simba na kombe letu. Watangazieni hilo. Asante.
Mshakata tiketi.